Ndugu zangu, karibuni kipindi cha wiki tatu hizi au mwezi huu tumekuwa tukizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vingi sana vya habari kuhusu sakata la DP au kwa lugha nyingine la bandari kupewa Waarabu kutoka nchi ya Dubai au Emirates. Tukio hili limepelekea baadhi ya wanaojiita wasomi, na naweza nikaamini kuwa ni wasomi kama walivyokuwa wao, wataalamu wa sheria na wasomi wa elimu za juu kupitia vyuo vikuu mbalimbali duniani na Tanzania, wamekuwa wakilichambua na kulitafakari. Lakini nachotaka nizungumzie ili kutokana na matamshi yaliyotolewa na ndugu yangu Peter Mwabukusi, Mnyakyusa mwenzangu wa Mbeya huyu, na matamshi yanayotolewa na Tundu Antipas Lissu, Tundu Lissu. Kwanza nianze na mazungumzo ya Peter Mwabukusi. Yeye yuko mkoa wa Mbeya na tumejaribu kufuatilia, nimefuatilia, inasemekana Peter Mwabukusi anayasema haya kwa kutaka kuwafurahisha watu wa Mbeya ili waje wamchague kwenye ubunge, lakini ameshindwa kujua kwamba kama unataka ubunge usije na sera za fitna, njoo na sera za wazi ili usapotiwe na kila mtu. Ili jambo linagawa watu. Labda niseme maneno aliyosema Peter Mwabukusi na nimwambie kwa msomi yoyote, sifa ya kwanza ya msomi ni kupunguza maadui, kuongeza marafiki. Peter Mwabukusi anapunguza marafiki, anaongeza maadui. Mwabukusi, labda mimi nikueleze kaka yangu, maneno yote uliyoyasema ni maneno yanayoashiria uchochezi wa kujitakia umaarufu. Anasema kwamba jambo la bandari, maneno tena akaenda mbali zaidi, na haya ndio nataka niyazungumze kwa kuyafafanua. Watanzania wengi wamebaki katika siasa za kishamba na za ulimbukeni. Anasema kwamba rais ni Mzanzibari, na yeye akasema yale aliyosema Mbowe. Wao wanafikiri wakisema hivyo ndio sitaunga mkono. Mimi Mnyakyusa natoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, pale Mwakaleli, eneo moja inaitwa Kandete, nyuma ya kanisa la Lutheran. Babu yangu nimemzika hapo na bibi yangu nimemzika hapo. Babu yangu anaitwa Tom MWAIPOPO. Mimi ni Mnyakyusa topical. Lakini siungi mkono maneno anayozungumza Mheshimiwa Peter Mwabukusi, ambaye wewe unajiita ni msomi, na msomi hana maneno ya kipuuzi ya namna hii. Amesema kwamba kwa nini wameacha bandari ya Zanzibar kuiwekeza, wameng'ang'ania bandari za Tanganyika, tena anasema Tanganyika. Sasa angalieni mtu alivyokuwa tena uwezo wake mdogo wa uelewa. Hawa ndio wasomi tunategemea watatushauri. Hivi unapozungumza jambo la kitaifa kama hili unagawa watu, tukuelewe nini? Samia Suluhu Hassan sio Mzanzibari. Samia ni Mtanzania. Samia Suluhu ni Mtanzania, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio rais wa Zanzibar. Ninyi watu mwelewe, msitafute umaarufu kwa maneno ya kipuuzi. Makame Mbarawa ni waziri wa ujenzi wa serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio serikali ya Mapinduzi. Na hawa ni Watanzania. Na Makame Mbarawa hakuanza kufanya kazi wakati wa Samia, ameanza na Jakaya, akaja na Magufuli, amekuja na Rais Samia, na amekaa pale kwa mwongozo wa katiba, ndio amemtaka agombee ubunge, akapata ubunge, akateuliwa kwa waziri. Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa makamu wa rais, na katiba inasema rais anapokufa makamu anakaa na kuwa rais. Sasa vipi mbague? Unambagua kwa kifungu kipi? Kwa kipengele kipi? Anasema kwa nini asiwekeze bandari ya Zanzibar? Zanzibar ni kisiwa. Zanzibar ni kisiwa. Hapa Dar es Salaam kuna zaidi ya nchi 4 mpaka 3 wanategemea kuja kutolea mizigo yao hapa, ikiwemo Malawi, ikiwemo Uganda, nchi karibuni 4, mpaka Kongo yenyewe, mpaka Rwanda yenyewe, mpaka Burundi yenyewe, mpaka Zambia yenyewe inategemea hapa. Haya, kwa akili yako Mzambia anaweza kutoka Zambia akavuka maji akaenda Zanzibar, alafu wewe ndio unajiita mawakili msomi? Angalieni hao watu. Kwa hiyo mmebeba tiketi ya ubaguzi. Sasa tiketi ya ubaguzi kwa sisi wenyewe tunaojua dini, sisi kama Waislamu, Qur'ani sura 49, Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam, mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, Nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu ametuumba makabila Wanyakyusa, Wahaya, Wazanzibari, Wapemba, Waarabu, tupate kujuana tu, sio kubaguana. Hakuna damu ya Mzanzibari wala damu ya Muhaya wala damu ya Mnyakyusa wala damu ya Mfipa, damu ya Mdengereko haipo. Damu yote ni nyekundu, haina kabila wala rangi wala dini. Sisi wote ni wamoja, na hii nchi hatubaguani kwa dini wala kabila. Sasa nakushangaa wewe Mwambulukusu, unajiita ni msomi, kaka yangu wa Mbeya, umebeba tiketi ya ukabila, tiketi ya ubaguzi. Hivi tukikuuliza sasa, wewe unaisemea bandari na wewe ni Mzalamu, kama tukienda kiubaguzi, kaisemea bandari ya kwenu kule, kaisemea bandari ya kwenu kule nani wapi, Kyela. Kyela nako sikuna bandari kule, nenda kaizungumza bandari ya Kyela. Sasa kama tukienda kwa ubaguzi, nakuja kwa kaka yangu Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mtu ambaye umekwenda shule, sitaki kukataa, umesoma, lakini inawezekana kwa matatizo yaliyokukuta kidogo yamekuvuruga hata uwezo wa kufikiri. Nilimuona juzi yuko Kariakoo anakunywa kahawa, eti Watanzania wanamlalamikia. Na nyote Tanzania, Tundu Lissu hana mamlaka yoyote ya kisheria kulalamikiwa. Yeye mwenyewe ni mlalamishi. Sasa unamlalamikia hata kusaidia nini Tundu Lissu? Tundu Lissu akasema hivi, watu wote wanaounga mkono mswada wa jambo hili hawana akili, wamehongwa, hawana maana. Lakini haya maneno Tundu Lissu ni maneno ya kihuni, kaka yangu, ndugu yangu Tundu Lissu. Huyu unayemkemea wewe rais ndiye aliyekusaidia wewe kukaa sasa hivi Tanzania kwa amani, ni Samia Suluhu. Samia ndiye aliyekuja kukuona ukiwa Kenya. Samia ndiye aliyekuja kukaa na wewe kukuona ukiwa Ubelgiji, kukufariji. Sasa huyu rais hatia yake nini, maskini ya Mungu? Hivi hata ile ya milioni Tundu Lissu. Alafu unasema wanaunga mkono jambo hili hawana akili. Tunazo akili. Usifikiri watu wote watakuwa na elimu ya siasa au watu wote watakuwa na elimu ya sheria. Wewe una degree ya sheria. Na nataka Watanzania wajue, wallahi billahi, marais wenye uvumilivu mkubwa nchini marais wawili tu ambao wamemvumilia Tundu Lissu. Nje ya hapo hakuna anaweza kumvumilia Tundu Lissu. Ni Rais Mrisho Jakaya Kikwete ndio alimvumilia Tundu Lissu, na Rais Samia Suluhu Hassan ndiye anayemvumilia Tundu Lissu ili azungumze siasa zake chafu. Lakini Rais Mkapa hakumvumilia Tundu Lissu. Tundu Lissu alikimbia nchi hii wakati wa Mkapa. Alimkimbia William Benjamin Mkapa akiwa kama rais. Alitaka kuondoka naye kuonesha havumiliki huyu mtu, kwa sababu ana maneno machafu yasiyokuwa na mipaka. Huwezi kujiona Tundu Lissu wewe ndio msomi kuliko watu wote, haiwezekani. Serikali unaoitukana ndio iliyokusomesha wewe. Umesomeshwa na serikali hii ya CCM. Serikali hii isiyokuwa na watu wenye akili ndio imekusomesha. Leo hii unawaita hawana akili. Leo hii unawaita hawana akili, wangekuwa hawana akili wewe wangekusomesha. Sasa ni maneno ya kihuni yasiyokuwa na maana wala faida ya kuungwa mkono na mtu yote mwenye akili timamu. Na rais aliyemvumilia Tundu Lissu ni Mrisho Jakaya Kikwete na Samia Hassan Suluhu ndio rais waliomvumilia. Wakati wa Magufuli ilikuwa ingia ndani toka jela, ingia ndani toka jela. Wewe wakati wa Rais Magufuli aliyepita ulipata accident, sijui watu gani walikufanya hivyo, maskini ya Mungu. Nakuhurumia sana kakaangu. Walitaka kupeleka hela kwa Mungu, kuchungulia kwa Mungu, Mungu akakukataa, akakwambia rudi huko ulikotoka. Muda wako ulikuwa bado maskini. Na nakuombea Mungu akupe umri mrefu kakangu Tundu Lissu. Tunakupenda, lakini badilisha mfumo wa maneno. Jiangalie ulivyofikia. Sidhani hata kama imani yako inakuruhusu kufanya hayo. Sidhani. Viongozi wa kidini wametoa matamko mazuri kabisa. Baraza la Maaskofu pale Teki limetoa maneno mazuri yenye maana, yenye akili na maarifa, lakini bado tu uwaelewi. Mashehe wametoa matamshi mazuri, bado tu wewe uelewi. Sasa utamuelewa nani? Kwa hiyo Watanzania wajue yale tuliyomfanyia Jakaya Kikwete. Kikwete ni diplomasia, Kikwete ni bingwa wa siasa, wallahi na hapa kuwapata watu wenye roho kama Jakaya Kikwete na kama Samia Suluhu, Itatugharimu sana tena kuchukua miaka mingi sana. Sasa tusichezee neema hii Mungu aliyotupa ya kupata viongozi waungwana, wapole, wasikivu. Tujaribu kuwatumia hao viongozi kwa busara na hekima. Narudia tena matamshi yangu, hata kama kuna kasoro kwenye mswada huo, mswada sio Qur'an wala Biblia, lazima utakuwa na mapungufu. Sio Biblia wala msafu mswada. Na serikali haiongozwi na malaika, inaongozwa na watu kama wewe, kama mimi. Hata wewe una madhaifu, hata nyumbani kwa mkeo Tundu Lissu, hata mimi nina madhaifu. Na Tundu Lissu aliyeng'ang'ania maneno watu tuvurugane kwa ajili ya hili jambo ni dogo sana, dogo dogo dogo. Nataka Watanzania mjue, wallahi na hapa Tundu Lissu watoto wake wote wote wako Marekani, hana familia hapa. Watoto wake wote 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 wako Marekani, wanakula kuku, wanasoma. Kwa hiyo kikinuka hapa Tundu Lissu ana passport ya nje. Tundu Lissu anapewa hifadhi Ubelgiji. Mimi na wewe tutaishi wapi? Na namshangaa Tundu Lissu kama na uchungu na nchi, kaleta watoto wako Tanzania wasome Kayumba, na wewe ubaki hapa Tanzania. Mambo ya kwenda Ubelgiji, ya kwenda Marekani acha, tuishi wote hapa. Mimi ningemshauri hivyo Tundu Antipas Lissu. Mngaiga mfano kidogo wa mwanasiasa mmoja anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Nakwambia ni kweli, sio kwamba nazungumza kwa kumpamba. Zitto huyu kijana atafika mbali sana. Ni mwanasiasa na anajua siasa na amekomaa na aliona mbali sana Zitto Kabwe. Na ni mchumi huyu, sio mtu mjinga. Ana uwezo wa kuzungumzia matatizo ya kiuchumi ya nchi, ana masters ya uchumi, ni msomi, ana uwezo mkubwa Zitto. Lakini ukiangalia speech ya Zitto Zuberi Kabwe, amelizungumza jambo hili kibusara sana, kwa hekima sana, na watu wamemuelewa. Hakutumia matusi, na anachofanya Zitto ni kujenga chama. Sasa nyinyi baada ya kujenga chama mnasubiri matukio, mnakatunganga. Sidhani kama itakubalika. Nyinyi mnasema na sisi tunasema. Sisi hatutukani, lakini mtatukana na mwisho mtakuja kukubali anayosema mimi MWAIPOPO. Mtakuja kukubali tu, sababu Watanzania wengi wetu, baadhi yetu tulikuwa wengi tunafuata miemko, hatuangalii topic ya jambo, hatuangalii ukweli. Mtu akwambia mimi msomi, mimi kwani wewe msomi, wewe malaika? Kama wewe msomi ndani ya serikali, kwani hamna wasomi? Hivi kwa akili yako wewe una degree ya sheria, wewe una masters ya sheria. Makame Mbarawa ni profesa na PhD, ina maana ni msomi wa hali ya juu. Hivi hana akili ya kulijua hilo? Hana akili ya kulijua hilo? Samia Suluhu Hassan ni msomi wa hali ya juu. Ikulu kuna wasomi, bungeni kuna wataalamu, serikali ina wasomi, imewekeza wataalamu wa kila aina. Hivi kweli wewe hawana akili ya kulijua hili? Uje ulijue Tundu Lissu? Uje ulijue wewe kaka yangu Mwabukusi? Uje ulijue Dr. Slaa? Kwa hiyo niwatake wa Tanzania, na nimepata habari kwamba Dr. Slaa anaandaa mkutano mkubwa Dar es Salaam utakaochukua watu 100,000. Sijui amewajuaje hao 100,000 kama watakuja. Amewahesabu? Wamemlia kiapo? Hakuna mtu atakayekwenda kwa jambo la kipuuzi kama hili. Huu ni upuuzi kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu wa Tanzania, tusipoteze nafasi kwa Rais huyu Samia Suluhu. Kama tulichezea nafasi ya wakati wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kikwete maskini ya Mungu ilikuwa ukimtukana anacheka, ukicheka anacheka, ukichukia anacheka, au wa Chadema walifika wakamuita Rais Kikwete ni rais dhaifu. Hivi kwa akili yako kuna rais dhaifu? Kwa akili tu ya kawaida hata mtu darasa la pili, kuna serikali dhaifu kwa watu wake? Duniani hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Unaposema rais, rais ni taasisi. Kambi zote za jeshi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimeapa kumtii rais. Yeye ndio maana kaitwa amiri jeshi mkuu. Sasa wewe unafikiri mtu dhaifu huyo? Na rais ni taasisi, sio mali ya mtu. Kwa Samia sasa hivi ni taasisi, lazima tuiheshimu taasisi hii ya urais. Kwa mimi ni watoe hofu wa Tanzania na nimfariji sana Rais Makame Mbarawa, ni vifariji vyombo vya ulinzi na usalama. Kumekuwa na maneno ya uongo kwamba sijui nani ametaka kutekwa, sijui nani amekimbizwa. Hivi wewe serikali ikitaka kukuteka utajua? Kuna wengine wanaweza kutengeneza kiki kwamba serikali inataka kuniua. Hivi serikali itaka kukuua wewe utajua?
Mimi nitake kuuawa na mtu nisiyemjua, nitajua? Tuache propaganda za kufitinisha watu na serikali yao. Serikali inafanya mambo yake na sisi tufanye mambo yetu. Kuna mtu mmoja anasema amekimbizwa usiku, sijui akakimbilia kituo cha polisi, sijui kawe sijui wapi, kakimbizwa na walevi wenzie, katoka baa huko, sijui amelewa, anakimbizwa kimbizwa ovyo huko mtaani. Anasema nimekimbizwa na viongozi wa serikali wawili na mwanamke mmoja, nikaingia kituo cha polisi. Hivi kweli mtu anataka kukuteka atakupa nafasi ya kukimbia? Aisee, Watanzania mmetufanya hatuna akili kweli. Yaani mmetufanya hatuna maarifa, hatuna uwezo kufikiri. Haya mambo acheni kuchonganisha serikali na Watanzania. Hivi mnapata nini tukiishi kwa amani? Mnaumia nini tukiishi kwa amani, kwa kushirikiana kama hivi, kwa kupendana, kwa kuheshimiana? Nyinyi kama wanasiasa wapinzani mnaumia nini? Mimi niwatake Watanzania wote, wake kwa waume, tuunge juhudi mkono za Rais Samia Suluhu Hassan, za Makame Mbarawa, za Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, za Makamu wa Rais Mzee Muhongo. Tuunge mkono kwa kweli, wanafanya kazi. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hakuna chombo chochote cha ulinzi na usalama kinaweza kikamteka mtu. Uongo. Mtu kama anakosa, wakimhitaji watamkamata, na mwenye mamlaka ya kukamata ni polisi, mwenye mamlaka ya kuhoji ni polisi. Utapelekwa mahakamani, mahakama ndio itatoa mfumo wote wa kesi yako, ima ujibu kesi, ima una kesi ya kujibu. Sasa haya maneno kwamba tudanganya danganya kwamba ni uongo, uongo, mtufanya sisi hatuna akili. Niwashukuru sana. Tundu Lissu sisi hatubabaishi, wala hawezi kutufanya Tanzania tukagombana kwa ajili ya Tundu Lissu au kwa ajili ya Mwambulukusu sijui Mwambukusu au kwa ajili ya Dr. Slaa. Hawa watu ni dhaifu. Sasa wamekosa la kusema. Juzi nimemsikia Tundu Lissu anasema Maulidi Kitenge amehongwa hela sijui na kina Haji Manara. Hivi kwa akili ya kawaida ukamuonge Maulidi Kitenge na kundi lake lile la kina nani wale? Sasa Maulidi Kitenge unamuonga hela, yeye ni nani katika nchi? Kitenge ana mamlaka gani katika nchi mpaka umuonge? Sio mwanasiasa, sio nani. Haji Manara sio mwanasiasa, hana mamlaka yoyote ya kutaka kugombea cheo chochote cha kisiasa. Aya, yule mwingine yule ni msanii, yule kijana wa Kigoma. Aya, utasemaje wamehongwa? Yaani mtu akienda against na wao tu amehongwa, akitofautiana nao amehongwa. Hivi sasa ni akili. Wanataka watu wote wakae kwenye sinia moja, wasigongane kama mayai yakigongana yatavunjika. Huwezi ukatupeleka maneno ya namna hii bwana. Sisi tunasema na sisi yale tunayoyaweza kuyasema na tunayoyajua. Na ukiwaambia watu hawana akili, angalia akili za kwako ziko sawa sawa. Wangekuwa hawana akili watu wangefikisha nchi hapa katika utulivu. Nchi imejengwa sasa hivi, mtu akitoka alikotoka anafika alikofika. Kwa kazi yenu sisi tunajua ni kutukana viongozi, kuvunjia heshima viongozi. Mlimvunjia heshima Kikwete. Kikwete ni muungwana, na Kikwete sio mshambo wa madaraka, sio limbukeni wa vyeo. Alikuwa anawacheka tu. Huo ndio kweli, alikuwa anacheka. Niseme mimi MWAIPOPO niseme nafanya mazoezi nipigane na Mwakinyo, sababu Mwakinyo acheke tu anione huyu MWAIPOPO hamnazo. Nitapigana naye vipi? Uwezo wa kuingiza hata ngumi mbili sina usoni kwake. Leo nitapigana naye vipi? Sasa kwa mtu mwenye akili anabaki anacheka. Ndio Jakaya alibaki anacheka tu. Kuona hao watoto hamnazo. Mimi ni rais. Nguvu yangu ni kubwa, nikitoa nguvu yangu nitawaumiza hawa. Aya, wanapambana na Samia, Samia anacheka tu. Anaona watoto hamnazo. Mimi ni rais. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikionesha makucha yangu wataumia hawa. Sasa nafasi hizi tusizichezee. Tusichezee neema hii aliyotupa Mungu, tuitumie kufanya kazi, kuzalisha. Madam tumepata viongozi wenye uadilifu amani, na msijifanye wanafiki nyinyi, msijifanye mlikuwa mnampenda Magufuli, waongo, msichonganishe watu hapa. Wanafiki wakubwa nyinyi. Nyinyi mlikuwa mnampenda Magufuli. Magufuli alikuwa CCM, Samia CCM. Haya, mlikuwa mnampendaje Magufuli? Wakati wa Magufuli nyinyi wote mliufyanta na mlisema Magufuli dikteta, sio nyinyi? Wengine mkakimbia nchi, sio nyinyi? Mlisema Magufuli anataka kukutekeni, sio nyinyi mkakimbia nchi? Leo mnasema eti Magufuli alikuwa muungwana mtu sana, sio nyinyi? Mbona Watanzania si wanafiki sana jamani? Mbona sisi ngozi wa Afrika ni wanafiki? Yaani tumekuwa wanafiki nafiki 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 tu.
Wakati wa Jakaya mlisema Jakaya mpole, akaja Magufuli. Magufuli katengeneza principles zake, oh, Magufuli mkali, anateka watu. Kaja huyu mama, huyu mama. Sasa tuleteni malaika basi atawale nchi. Msitubabaishe bwana, msitubabaishe. Nyinyi ni wanafiki. Nyinyi ndio mlikuwa mnamchimba Magufuli hapa, mkamtukana Magufuli, mkasema huyu rais sio rais wa watu, rais wa vitu, analeta maendeleo ya vitu sio ya watu. Sio nyinyi mlikuwa mkimtukana Magufuli ananunua madege, sio nyinyi? Ana harakati za kutengeneza viwanja, sio nyinyi? Leo nyinyi mnasema Magufuli, Magufuli, Magufuli. Acheni unafiki. Mnakuwa na siasa za matukio bwana. Kwa bila tukio la bandari nyinyi msingesema. Mimi washukuru ndugu zangu waandishi, na haya maneno myatoe kama nilivyosema, na mimi nasema na nitaendelea kusema, na hivi naendelea kukusanya maoni ya watu wenye kujitambua. Tuna majina ya watu humu karibuni 50,000 wamefika, ambao tunategemea wiki mbili hizi zijazo nitatangaza mkutano mkubwa sana wa maoni. Wasomi mbalimbali wa vyuo vikuu tutakuwa nao vijana, na baadaye kutengeneza maandamano makubwa mno yako pale pale, maandamano ya kumsapoti, kumuunga Rais Samia Suluhu mkono na serikali yake.